Ujambo mwanamichezo kokote pale ulipo, hii ni Sauti ya Mamlaka na niko na Mzee Isa, shabiki mwanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na kubwa zaidi lilotuleta hapa ni kuyachakata mengi ya kimichezo. Karibu naungana nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ni kusii tu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kuwa mwanafamilia na kupata update mbalimbali za masuala ya kimichezo. Kwa nini Simba kila adhabu zikitoka wao wamo? Kwa nini kila adhabu zikitoka wao wamo? Ndio maswali ya watu. Unadhani ni kwa nini inasababishwa na kwamba kila adhabu zikitoka wao wanakuwemo?
Wahuni wako wengi pale Simba. Pale wahuni wako wengi pale Simba, wahuni wako wengi sana. Kuna watu pale wanakuja uwanjani wana vichupa, wengine washavuta tayari. Pale Simba wahuni wako wengi, ndio maana adhabu zinakuwa nyingi sana. Wahuni wako wengi sana pale Simba.
Wahuni wako wengi sana.
Wako wengi sana. Akiwepo kama muhuni mmoja ni naye hapa. Huyu naye ni muhuni tu. Akifanya yeye ni mwanasheria, mwanasheria wapi? Kasomea wapi sheria? Sheria hiyo kaenda kusomea wapi? Mpaka kuingilia kesi ambayo hata haijui.
Yaani katika watu ambao mimi mwenyewe katika siku nimeangalia waliorusha chupa, huyu mzee naye alikuwepo, tena alivaa jezi ya Simba. Ni wengi hawa ndio wafuasi wa Mchome. Mchome hawa ndio amewafundisha wanavaa jezi za Simba, afu wanakwenda uwanjani wanarusha chupa za maji kumtupia refa. Sisi watu wa Simba ni mashabiki wa staarabu, ni watu wenye heshima zetu, tunaheshimika. Lakini hao ni wahuni wa Yanga hawa wanakuja wanachukua wanavaa jezi za Simba, alafu sasa kuanzia sasa tunawasakeni. Kama wewe sasa sura yako tukiaiona, sasa hivi tutakuwa tunaangalia tukikuta umevaa jezi ya Simba hapo upo pale, sasa hivi utatembea makofi tu, hatukuacha, hatukuangalie ni mzee, hatukuangalie nani, kwa sababu siku hizi ndio mnatuchafua sisi, tunapigwa pigwa faini. Maana TFF sasa hivi washafanya Simba Sports ndio sehemu ya kupata hela, umeelewa? Sasa biashara ya kuvaa jezi za Simba afu mnausha chupa za maji, hebu naomba muache.
Simba nyinyi vurugu hamjaanza leo. Usije ukalalamika katika hilo. Simba nyinyi vurugu hamjaanza leo, vurugu nyinyi mmeanza muda mrefu sana. Vurugu nyinyi mmeanza muda mrefu, Simba hamjaanza leo vurugu.
Sisi kama tulikuwa unafanya vurugu, sikiliza basi kwanza, kama si sikiliza basi, kama sisi tungekuwa
Na ndio maana faini zinawaandama. Unaelewa? Na wahuni pale Simba wako wengi. Miongoni mwao uliomtaja wewe muhuni na huyo Mchome mwenyewe muhuni, wote nyinyi na ndugu zako wote nyinyi wote wahuni.
nyinyi ndio wamefundisha mvae jezi nyinyi. Mchome si ndio wamefundisha mvae jezi za Simba.
Mchome si shabiki wa Simba na ni mwanachama wa Simba yule.
Sita ndio yule ni mwanachama wa Yanga ndio amewafundisheni nyinyi hapo mvae jezi za Simba, afu mnaenda kuchukua chupa za maji mnarusha uwanjani. Mchome siku hizi mwenyewe kwenye Simba, mechi za Simba ujue aje. Kwa hiyo anatumeni nyie.
Haji sababu nyinyi ni wahuni. Haji kwa sababu nyinyi mnataka kumfanyia vurugu, ndio maana haji yule.
Yeye aje sasa hivi anavaa yeye. Siku hizi amewatumeni nyie.
Kawatumana.
Nyinyi hapo ndio mnavaa jezi za Simba, afu mna Mchome ndio amewatuma. Kwa sababu mechi zetu Mchome sasa anajulikanika. Ina maana akija Mchome kwenye mechi zetu sisi tunampiga makofi. Umeelewa? Kwa hiyo haji kwenye mechi zetu.
Kwa hiyo Simba Yanga wanatuma kuja
Hamwezi kupiga makofi.
Ndio makofi ndio hawa wewe angalia katika clip.
kuwachafua unamaanisha? Mzee Isa, unasikia hiyo?
Kamati ile makini inatoa adhabu.
Wewe angalia katika ile clip. Ngoja.
Kamati ile kwa makini inatoa adhabu kulingana na kuangalia matukio kwa usahihi.
Subiri basi.
Miongoni mwa wahuni, huyu naye ni muhuni.
Katika clip ya juzi walirusha chupa za maji.
Unanielewa vizuri? Huyu ni muhuni na adhabu zitaendelea kuwakuta.
Umeelewa? Katika clip
Adhabu itaendelea hata tarehe 3 na kuthibitishia adhabu itawakuta tena.
nakwambia, katika clip ya juzi,
Tulikuwa tufanye jambo
walirusha chupa za maji. Ukiangalia huyu mzee unamuona. Huyu mzee mimi mwenyewe na ndio maana mimi nimemtafuta ili mradi tukoti.
Kumbe mnaenda kuwachafua.
Huyu mzee anavaa jezi za Simba.
Umemwona? Umemwona huyu?
Huyu mzee ndio anavaa jezi za Simba.
Ndio nikwambia kwamba pale wahuni wako wengi.
Sio muuni, usimuone mzee kama mwana msalabu, ni mzee ni muuni naye huyu.
Umemwona?
Huyu ndo genge la Mchome hao. Wanavaishwa jezi za Simba ili wakatupe chupa za maji ili mradi Simba tupigwe faini. Lakini sisi tunasema vipi? Sisi hapa kwa sasa tunawaangalieni. Katika mechi zetu, wewe mzee tushakujua. Hasa tukikuona uwanjani tu, sisi tuna wewe.
Miongoni mwa mashabiki wa staarabu, miongoni mwa mashabiki wa staarabu ni mashabiki wa Yanga Afrika.
Mimi nakwambia kweli.
Sawa sawa.
Fuatilia vizuri, miongoni mwa mashabiki wa staarabu ni mashabiki wa Yanga Afrika.
Sasa mashabiki
Wahuni Simba wako wengi, nakwambia wahuni wako wengi.
hivi mashabiki wa Yanga mngekuwa wastaarabu, jambo nyinyi mngemwagia mikojo rais. Nyinyi mjui kama mlimwagia rais mikojo au mlijui hilo? Nyinyi mna usababu mnautoa wapi? Sisi hapa tunakwenda kipindi cha shamba la bibi. Wewe kipindi cha mpira bado hujapenda. Shamba la bibi sisi tunakaa japo nyinyi kwa mlitenga mnakaa juu, sisi tunakaa chini. Ili maki sio chini kwa mpira.
Salum leo nakwambia mpira sijapenda.
Subiri basi kwanza. Wewe mpira hujajua.
Wewe unalima magimbi kule.
Sikiliza basi. Sisi subiri basi kwanza nikwambie.
Magimbi unalima Morogoro kule, mpira hujui.
Sasa kipindi sisi tunaangalia mpira, sisi tunajua tunapokwenda sisi ni mashehe. Unajua lazima tuswali kwanza. Sasa hapo nyinyi mmekaa juu kule mnatumwagia sisi mikojo mpaka mnatusababisha ilikuwa swala tunazikosa kwa sababu ya uhuni wenu. Nyinyi mashabiki wa Yanga wengi ni wahuni. Ndio maana sasa mmeamua kutumia uhuni huo.
Anasema mshaye kung'oa viti.
Sisi hatukung'oa viti kwa sababu
Mmeng'oa vitu na adhabu mmepewa. Na mikojo hawa ndio watu wa kwanza.
yaani hapo ukiona viti
Unakumbuka mechi yao na Waarabu walimwaga mikojo kina nani? Sisi mmeng'oa vitu na mkamwaga mikojo Waarabu. Sio nyinyi.
mikojo sisi hatuwezi kung'oa haya mambo ya mikojo kwa sababu nyinyi hapo mmefikia.
Acheni uhuni. Acheni uhuni Salumu. Na nikuthibitishie tarehe 3 Mje na hizo chupa zenu za mikojo, mje na spana zenu za maana mikono yenu iko kama spana.
Mimi
Na wamefunga kamera, mkiharibu vitu pale uwanjani mmekwisha.
nakwambia kabisa wewe mzee.
Nakwambia kila mashabiki 10 tunaweka askari.
Wewe mzee kwa sababu una pressure. Subiri basi. Mimi nakwambia kwa sababu mzee una ugonjwa wa pressure.
Unaelewa vizuri?
Huyu
Kila mashabiki 10 tunaweka askari. Wakiharibu pale miundombinu ya uwanja, adhabu itakuwa sio ile.
Aha.
mzee ana tatizo la pressure.
Tunawaomba TFF na bodi ya ligi watoe adhabu ya kutosha ili vitendo visiendelee.
Ana ugonjwa wa pressure.
Tunaomba
Tunawaomba bodi ya ligi na TFF watoe adhabu ya kutosha hivi vitendo visiendelee, sababu hao ni wahuni.
sio tu kupiga faini.
Sio faini, sio faini. Ikiwezekana klabu yenyewe ifungiwe kabisa kwenye ligi, ifungiwe.
Huyu mzee ana matatizo ya pressure. Sasa mimi namshauri tarehe 3 uwanjani usije. Tutakuzika. Mimi nakwambia ukija uwanjani sasa tunakuzika kwa
Sasa mimi mtu huyu jamani, huyu mtu nishamfunga mara 6, kapata sare moja, nisije uwanjani kwa sababu kwa timu ipi alikuwa nayo?
sababu ile ya juzi ile mechi ile Guantanamo ilivyoingia ile goli, bati yake unajua huyu ndo ameshtuliwa na linesman alivyokataa ile goli.
Ile timu ya unga mwana. Ile unga mwana.
Ile goli ilivyoingia mzee alidondoka. Umeelewa?
Aha.
Wewe tulikaa siti moja kule Zanzibar, Guantanamo.
Ile goli offside. Ile goli offside.
Tumekaa naye siti moja mzee akadondoka.
Goli offside.
Umeelewa?
Goli offside.
Huyu mzee kilichokuja kufanya amke ni baada ya kuangalia ile goli imekataliwa ndio mzee kanyanyuka.
Goli offside.
Lakini mzee mimi tulikuwa tunarudi naye kutoka Zanzibar tunakuja huku tunazika. Sasa mimi nakushauri mzee wangu, mechi ya tarehe 3 usije.
Mimi
Usije uwanjani, utadondoka mzee.
Mimi mechi ya tarehe 3.
Wewe una matatizo ya pressure.
Mechi ya tarehe 3 nakuja na sina wasiwasi wote na mechi.
Mzee utadondoka, usije. Mimi nakushauri kweli mzee wangu, usije.
Nakwambia mimi mechi ya tarehe 3 nakuja, sina wasiwasi wote na mimi nakwambia sasa.
Bana. Sasa sema hii mechi sasa, hii mechi tunapeleka jeshini.
Mimi naogopa wahuni. Pelekeni kokote. Sasa tunakuja. Pelekeni kokote.
Nakwambia hii mechi inapigwa jeshini.
Pelekeni kokote. Sawa, pelekeni kokote. Sasa tunakuja.
Sasa hapo jeshini wauni kama nyinyi hamtakiwi.
Aha, sisi tunapataka.
Kwa sababu pale mkatauni tu. Kazi mnayo.
Nyinyi ndio mtazuiliwa, sio sisi.
Mimi nakwambia.
Nyinyi ndio mtazuiliwa. Wahuni nyinyi.
Sasa sisi ule uwanja wa kwetu kila siku pale, sisi kila siku tupo.
Wahuni wengi wako pale Simba pale.
Sisi hapo Meja Isamuhyo kila siku sisi tupo pale.
Umesikia? Simba washapigwa faini nyingi na zitaendelea kupigwa faini sababu wahuni wengi wako pale Simba.
Hizi faini sikiza basi. Hizi faini ya sasa hivi nimebaini hata bodi ya ligi hawa hawaoni wanashirikiana nao. Kwa sababu gani? Haiwezekani yani sasa hivi washaangalia ni Simba Sports sasa ndio sehemu ya kupata riziki.
Ah, umeona sasa?
Yaani bodi ya ligi ya sasa hivi hawa washageuza kwamba Simba Sports,
Mpira ni mchezo wa wazi. Vurugu ukifanya zinaonekana duniani na Afrika kwa ujumla kwamba hawa mashabiki wa Simba wamefanya vurugu. Bodi ya ligi yao wanaingiaje?
kwa sababu bodi ya ligi sisi tushawaambia. Ngoja bodi ya ligi tushawaambia sasa hivi subiri basi kwanza basi.
Wanaingiaje? Sababu vurugu mnazofanya hata mtoto mdogo anajua kama nyinyi mmefanya vurugu, wahuni.
Hebu subiri basi, subiri nikwambie basi.
Ni wahuni.
Subiri basi mimi niwaambie bodi ya ligi bwana. Wewe nisikize niwaambie bodi ya ligi. Bodi ya ligi mnachotufanyia Simba Sports sio kwamba tunapenda. Umeelewa? Sasa hivi kuna wauni wengi wa Yanga Africa wanavaa jezi za Simba, umeelewa? Afu wanakuja uwanjani ndio wanachukua chupa za maji wanarusha uwanjani. Afu wenyewe bodi ya ligi mnapiga faini Simba Sports. Ili tendo sisi hatutalipenda. Umeelewa? Hii hapa ili jambo hili tutakasika sana, tutaamua kwenda hata hadi kwa mama ili swala. Sisi hatuliziki. Kwa sababu kwa mfano kama sisi hapa tumekwenda ilikuwa nani Mwanza. Umeelewa? Mwanza wahuni wa Pamba na Yanga. Umeelewa? Wamerusha chupa uwanjani, mnapiga faini Simba Sports. Hiki kitendo sisi hatukipendi. Sasa tunaangalia hii faini ya mwisho. Faini nyingine ya kutupiga sasa tunabidi tupande juu. Tunaanzia kwa mzee wetu Makonda, Makonda swala akiamua aje kushughulisha, tutapanda kwa mama rais wetu, mama mpendwa, tutakuja kwako kwa sababu uonevu wa kiuniuni huu tumechoka.
Shukrani sana.
Tunashukuru.